Safi mtazamaji, happy new month popote ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Sasa mtazamaji, leo hii kuna mojawapo ya tukio lililoweza kutokea bungeni na ndiyo sababu kuu ya mimi kukutengezea video hii. Ila kwanza kabisa tushukuru kwako wewe uliyeweza kufanya jambo la busara kwa kubonyeza alama ya like chini ya video hii, sawia kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, mtazamaji, ningependa support yako kwa wewe kubonyeza alama ya subscribe, alama ya like, share na kucomment kwa video zetu. Naam. Sasa mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Babu Owino ameweza kuwasili huko bungeni. Sote tunafahamu kwamba kuna sheria ambazo mtu anapaswa kufuatia ili aweze kushiriki katika kikao huko bungeni. Sasa kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Babu Owino, mbunge wa Embakasi Mashariki, aliweza kuwa hajaweza kuvalia nguo ambazo zinaruhusiwa kutumiwa ama kuvaliwa katika bunge na aliweza kulazimika kuondoka. Sasa mtazamaji, hatua hii imeweza kunikumbusha tukio la awali kidogo ambalo Mheshimiwa Mike Sonko aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi aliweza kufanya. Sasa nitakuchezeshea kipande cha video chake Mheshimiwa Babu Owino akitolewa huko bungeni sawia na tukio lililoweza kufanywa naye Mike Mbuvi Sonko akiwa bungeni. Mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine yake Mike Mbuvi Sonko iliweza kuwa ya uchekeshaji, ila iliweza kuwa ndani ya mahakama, na ndipo ambapo tuweze kuangalia hivi sasa taifa hili la Kenya lipo katika mkondo gani? Je, viongozi katika taifa hili la Kenya wameweza kuanza kuchagua mipaka? Viongozi wanaoshirikiana na serikali ya KenyaKwanza kuwa na mikakati yao na viongozi wanaozidi kupinga serikali ya Kenya Kwanza kuwa na mikakati yao.
I may be forced to go and bring my collar and dress as much, and therefore I ask Honorable Speaker to give guidance as to whether the Honorable Member for Embakasi East is improperly dressed. I thank you.
Order, order, members. Order, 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 members. Indeed, Honorable Babu Owino, you are improperly dressed. Even your very seniors, the likes of Millie Odhiambo, Senior Otiende Amollo, Otieno Kajwang, the Chief Justice in quotes, Gladys Shollei, have never turned up dressed like that. I order you to retreat from the house and dress up and come back. Order, Babu, when you are ordered to leave, you leave without fanfare. Order, members, order. I have a further communication to make. Order, Wamumbi, take the nearest seat. Wanjala, take the nearest seat. Find a seat. Honorable members, I have another communication to make. Order. Order, Kwenya. Order. Honorable members, I have another communication on the consideration of the Constitution of Kenya Amendment Bill, National Assembly Bill number 4 of 2025. And honorable members on their feet, take your seats. Wanjala, you are everywhere.
I stand here, I have a permanent big mark around my private parts areas, Mr. Speaker. I was pinched by a big pliers by the police officers who arrested me, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, with your permission, I'm ready to step on this table, to remove my trouser, to open my trousers, Mr. Speaker, for the minister to confirm that my allegations are genuine, Mr. Speaker.
Honorable Sonko did himself, Mr. Speaker, inform this House, Mr. Speaker.
Mtazamaji, nitasema hivi ama nitasema jambo hilo kutokana na tukio lililoweza kufuatia kumkumba Mheshimiwa Babu Owino kipindi ambapo aliweza kushiriki maandamano ya vijana wa Gen Z. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Babu Owino aliweza kunyang'anywa ulinzi wake baada ya yeye kushirikiana na vijana wa Gen Z katika maandamano yaliyokuwa ya ukumbusho kwa waandamanaji walioweza kuuliwa nje ya bunge kwa kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Sasa idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kutoa maoni yao. Pia ni vyema iwapo wewe hapo mtazamaji wangu unaozidi kutazama video hii uweze kutuachia maoni yako. Je, katika taifa hili la Kenya hivi sasa kutokana na hali halisi, ni sawa kwa viongozi waweze kuanza kuchagua mipaka? Iwapo not mipaka bali viongozi waweze kuanza kuchagua upande, iwapo utakuwa katika viongozi waliokuwa wakiunga mkono serikali Kenya Kwanza, ama utajitenga na kuwa katika kundi la viongozi wanaozidi kupinga serikali hiyo ya Kenya Kwanza. Na sote tunafahamu kwamba haya yote yataweza kufanywa na viongozi hawa kupinga serikali Kenya Kwanza ni viongozi ambao wako makini kwa ajili ya kutetea nafasi zao katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwanza, sote tunafahamu kwamba kutakuwa na kinyang'anyiro kigumu katika chama cha ODM iwapo Mheshimiwa Edwin Sifuna pamoja na Mheshimiwa Babu Owino, yule ambaye atakuwa na nafasi nzuri ama ushirikiano mwema kati yao na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ataweza kushirikiana na Mheshimiwa Rais Ruto, basi ataweza kumpa tiketi ya kuwania kiti cha ugavana. Haya yote ni kutokana na tetesi zinazozidi kusambazwa ya kwamba gavana wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja ataweza kuondolewa afisini mwaka 2027. Haya yote ni kutokana na desturi iliyoshuhudiwa kwa uongozi wa ugavana huko kaunti ya Nairobi. Hakuna yeyote yule hurejea afisini kwa miula miwili. Hivyo basi, iwapo Mheshimiwa Babu Owino ataweza kuwa na ushirikiano mwema na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huenda akaweza kupewa tiketi ya ugavana kwa kutumia chama cha Orange Democratic Movement ambacho kiko katika serikali ya Kenya Kwanza hivi sasa, hatua ambayo sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Babu Owino ataweza kujiondoa kutokana na kutokuwa na ushirikiano mwema na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, na pia hata baadhi ya viongozi walioweza kuondoka ODM upinzani na kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa John Mbadi, Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, viongozi hao waliweza kuwa na ukaribu mwema naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ijapokuwa walikuwa wakimkosoa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mwishowe waliweza kupewa nafasi hizo kwa ajili ya kujaribu kutuliza hali ya vuguvugu la maandamano katika taifa hili la Kenya, ila hilo halikuweza kufanikiwa. Na mtazamaji, ndipo ambapo mwanzoni mwa video hii niliweza kuzungumzia jinsi ambavyo hivi sasa katika chama cha ODM kati ya Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Edwin Sifuna kuna kiongozi mmoja lazima aweze kujipendekeza kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili apewe tiketi ya ugavana. Mtazamaji, hilo iwapo litaweza kufanyika kwa njia moja ama nyingine, tiketi hiyo huenda ikachukuliwa naye Mheshimiwa Edwin Sifuna, ila Mheshimiwa Babu Owino kutokana na jinsi ambavyo anayezidi kushirikiana na Gen Z kwa njia moja ama nyingine, kiti cha ugavana huko Nairobi anazidi kukimezea mate. Hivyo basi huenda akaweza kuwa kiongozi huru Na iwapo hataweza kuwa kiongozi huru kwa njia moja ama nyingine, moja kwa moja ataweza kujielekeza kuwa katika upande wa upinzani, na hata huenda tukaweza kushuhudia tetezi zake Mheshimiwa Ndindi Nyoro kutoka eneo la Mlima Kenya katika uchaguzi ujao kutumia chama cha DCP chake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, huenda pia Mheshimiwa Babu Owino kutumia chama hicho cha DCP kuwania kiti cha urais. Sasa mtazamaji, no, kuwania kiti cha ugavana. Sasa mtazamaji, sote tunafahamu kwamba kuna mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kuutumia kwa kufanikisha Mheshimiwa Johnson Sakaja kushinda nafasi ya kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi. Sasa mbinu hii Mheshimiwa Babu Owino ataweza kuitumia, na ndiyo ambapo ataweza kutumia chama cha DCP ili aweze kuchukua nafasi ya ugavana huko kaunti ya Nairobi, na ndipo ambapo sasa hali halisi inazidi kujitokeza ni kwa nini ambapo hivi sasa Mheshimiwa Babu Owino anazidi kupishana yeye pamoja na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, hasa Mheshimiwa Spika Wetangula. Sote tumeweza kujionea katika video ya awali, Mheshimiwa Babu Owino ameweza kuondoka bila kujipinga ama kufanya chochote, ikionekana ni mipangilio anayozidi kuipanga ili kufanikisha azma yake ya kuchukua kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Sasa mtazamaji, ni vema iwapo wewe hapo uweze kuniachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila ni vyema iwapo utaweza kusubscribe, like, comment na kushare. Ndiyo support pekee kubwa utakayozidi kutupa, nasi hapa tutaweza kushukuru. Bye bye until the next video.